Umemalizika. Atharthar ni mwanamke kathira alkalam, ana mdomo kweli kweli, piriton, ana maneno. Mwanamke mwenye mdomo mdomo sana anamkondesha mume. Na sisi ni binadamu, mara nyingine tunateleza, tunakosea, lakini kuna mafundisho ya kunikabili. Saikolojia inasema huwa mwanaume haelewi somo kwa kufokewa. Mwanamke yoyote anayemfokea mume wake anafunga moyo wa mumewe, na mume hatompenda maisha, kwa sababu utakapomfokea huyu bwana, bahati mbaya wanaume walivyo, hakujibu. Sawa, najua siwezi kupigizana kelele na mwanaume na mwanamke anaongea sana, hajibu, lakini majawabu yake yanakuja katika matendo. Miongoni mwa matendo, baba, unasemaje? Kuna ada za watoto za shule zinahitajika. Anakwambia mke wangu mambo magumu, sina hela. Si kwamba hanazo, ziko. Ndo majibu hayo. Na hakuambii ulinifokea, tayari ushaweka kitu katika nafsi yake. Mume wangu, kuna sare ya kina mama inahitajika kwa ajili ya huko chuo. Ambia sina, usiende. Ndo majibu hayo, wala hakuambii kama ulinipigia kelele. Na hapo ndo fursa ya kutaka haraka kuongeza mke. Yule mwenye imani ndogo ndo sehemu ya kwenda kufanya uzinifu nje. Maksudi anachelewa. Manake wanawake kwa siku itakiwa waongee sana, apate mtu wa kumuongelesha sana na kumsikiliza, yani ndo usalama wa afya yake mwanamke. Kwa hiyo anahitaji muda. Hicho ndo chanzo cha mwanamke kunyimwa muda na mume wake, kwa sababu anaongea maneno mabaya kwa mume wake. Kwa hiyo utamkuta mwanaume atafuta pahala, kama ni kwenye kahawa anakaa, yule mwanamke aifanya na mdomo, atakula jeuri yake. Naondoka saa 5, wetia tu kahawa, na kama kuna mechi ya mpira twende tukatizame, mimi nitarudi usiku. Nikirudi mapema hakuna raha nyumbani, hakuna raha. Wanasema mwanamke anayepiga kelele kwa mume wake ni sawa na nyuki, akawa anakuja analia hapa sikioni, zzzz. Wewe unafeel vipi? Zzzz. Unataka ufanye hivi, anakupa usumbufu mkubwa. Na mwanamke mwenye mdomo si mzuri anakuwa kama hivyo, na hii ndoa lazima ataivunja. Kwa hiyo yoyote alokuwa tharthara anafunga moyo wa mumewe, mume hawezi kumpenda. Mwanaume haelewi somo kwa kufokewa, na wanatufokea wanawake. Dai haki yako, lakini unadai vipi haki yako? Kuwa mstaarabu sasa. Huyu anaitwa tharthara. Mwanamke wa pili anaitwa ashaddaqa. Ashaddaq hiya almar'ati allati tatawala alkalam. Mwanamke shaddaq anafanana na yule tharthar, lakini huyu kazidi, tatatawal, anadandia maneno, yani in short ni mwanamke mbea. Na haya ni maradhi makubwa sana kwa wanawake. Wenyewe wanasema mwanamke umbea nini? Ni faradhi, kusutwa sunna. Sijui maneno gani ya kikorofi namna kama hii. Mwanamke umbea lazima, kusutwa sunna, tena anafanya hivi, kusutwa sunna. Huyu Shaddaq, unajua kwa nini kaitwa Shaddaq? Huu mdomo huu wanachuoni wamempiga kamera, anasema akizungumza pia anaukunja, anakunyali. Lakini huyu tabia yake, akiwasikia watu wanamsengenya mtu, wanamsema mtu, hanyamazi na kuambia wenzie hayo maneno sio mazuri, mabaya. Akifika naye anaongeza ya kwake.
hata kama hayajui, ndio shaddaq. Haikuwa hivyo. Niulizeni mie, yule babu yule ana mshipa yule, nakuambia alimbaka mbuzi mchana kweupe. Ulijua wapi hizi habari we dada? Tena wanaongea habari nzito, tena wanasema hata ile kuzungumza zungumza kwake kumetiwa aibu. Nisikilizeni, kwa sababu tabia yake ni chiriku. Akikosa ya kuongea kila siku yeye anampya, hakubali akose. Akikosa ya kuongea anaongea mpaka ya nyumbani kwake, anakuvua nguo hadharani, mpaka mtaa wa tatu unasikia we huna nguvu. Mimi asizai, naishi na mwanamke mwenzangu hivyo. Mara nyingine uko vizuri, anakaa anaanza kusimulia wenzi wake, mashoga zake, huyo anaambukiza uovu. Mume wangu bwana akinikamata hivi hivi, usimuone, pamoja na uzee ule ana vituko yule. Sasa unawahadithia mabinti pengine hata hawajaolewa, nao wanamtaka mume. Uovu unaanza kwenda, wanaanza kutafutana. Haya ni makosa makubwa sana, na huyu ni mshari wa watu siku ya Kiyama, kwa sababu anayetoa siri ya ndani kupeleka nje analaaniwa. Mwanamke shadak, na haya ni madhara ya ulimi. Mambo ya ndani hayaongelewi. Ficha siri ya ndani, yawe mazuri yawe mabaya, uwe mstahamilivu. Hembu niambie Muislamu, ukimpata huyu mwanamke shadak haja kugombanisha bado huyu? Watu wanapata tabu kila siku, suluhu nyumba za kupanga, kashatupia maneno huku, kashasema huku, mpaka mtu anamuogopa mkewe. Mke akimwaga ba fulani naenda kwa fulani, anasimama, mke wangu najua unaenda kuyachokoza huko, unaenda kusengenya wewe, na muda mchache mara ataka kupigwa, hanyamazi. Haya, akiwa ni mkeo bado hujaishi motoni. Mwanamke namba 3 anaitwa Annana. Al-Annana kathiratul lanin. Annana ni mwanamke ambaye haishi kutoa udhuru na kusema anajisikia vibaya kwa mumewe, na huu ni uvivu. Mwanamke Annana si mwanamke mzuri. Ukimtaka kitu tu, yeye naumwa, mimi najisikia, mimi kadha, yani anapenda kusema yeye anaumwa. Na sheria inasema huruhusiwi kumuoa mwanamke ila awe na sifa zifuatazo. Sifa ya mwanzo, awe tayari kujifunza na kubadilika. Mke unayemuoa, hakikisha unamuoa binti ambaye yupo tayari kujifunza na kubadilika. Jambo la pili, yuko tayari kutii na kuheshimu wazazi wako. Jambo la tatu, wasomi wanatuambia umuoe mwanamke ambaye anajua kazi za mikono yake. Kama hajui kazi za mikono yake, hata usafi wa mwili wake utamshinda, na hilo ni tatizo kubwa sana. Lazima mwanamke awe mtundu, awe sharp, akiingia jikoni sekunde tukishamaliza, awe anajua kufanya vitu kama hivi. Lakini mwanamke annana ni mtihani mkubwa uloje. Mwanamke annana. Ndio maana tukapewa zile instruction za kumtafuta mchumba kabla hujaoa. Tatizo tuna haraka, lakini nikwambie ni uchumba wa Islamu. Uchumba lazima uwe na distance. Uchumba inatakiwa uwe na muda, msiwe na haraka. Nyie mkisikia mambo matatu yasiyocheleweshwa, mwanamke akipata mchumba afaye. Baada ya kuona amefaa ndo fanyeni haraka, msicheleweshe. Lakini lazima mchunguzane jamanini. Kuna mambo kibao. Jambo la mwanzo, kumchunguza mtu. Kwanza usimuoe mtu ambaye wewe unamfahamu tu lakini humjui undani wake. Na wengi tumeoana kwa kufahamiana fahamiana tu. Unamjua dada fulani anapita, wewe unaokota tu.
Kuna tofauti ya kumfahamu mtu na kumjua. Ijue historia yake ya kimahusiano kabla yako. Unaoa hawara ya fulani, unamkuta na maradhi kibao. Unaoa mke wa mtu, kumbe hajaachika. Mwanamke unayemuoa, hakikisha mwanamke huyu umempenda. Usiwe mtu ambaye hujampenda, baadaye utamchukia zaidi. Hivi vitu ni vitu muhimu sana kuvifuatilia hivi. Mwanamke namba 4 mbaya zaidi ni mwanamke anaitwa Hannana, hiya tahina kulla hin. Ukae vizuri kama huyu mke umepata, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu nyumba ambayo yuko bibi huyu, hiyo nyumba ina misukosuko ya hali ya juu sana. Alhannana mfano mzuri ni mwanamke ambaye zamani aliolewa lakini akaachwa au akafiwa na mume, na wewe ndugu yangu ukasema wacha na mimi nikatabaruku ni mstiri huyu mwanamke. Umemuoa sasa, umemweka ndani, shari alokuwa nayo tahina kulla hin. Ukimshika hapa hivi anakwambia mume wangu wa zamani alikuwa akinishika huku. Ukifanya hivi ambia mwenzio alikuwa akifanya vile. Ukimpa hiki, zamani mume wangu alikuwa akinipa hiki. Ukimpeleka shopping kuchukua nguo, akamwambia wewe kwa mwezi mara moja, ama baba fulani alikuwa akinitoa kila saa, tunaenda huku tunaenda huku, mpaka mwanaume anajisikia vibaya sana. Mimi kila ninachofanya fulani kafanya hivi. Mwisho mwanaume anashindwa kustahimilia. Unajua kuna baadhi ya mambo mwanaume huwa hayapendi, anayachukia. Unajua mambo gani? Kwanza, mwanaume ndio kichwa cha familia. Mwanamke kujifanya naye ataka kuwa kichwa, hili kwa mwanaume haliwezekani, linamnyongesha sana. Kuna wanawake kipaumbele, kodi ya nyumba atakasimamie yeye, posa ya mtoto mpaka akubali yeye. Haya ni makosa, ni makosa kwa Mungu na kwa mumeo. Lakini jambo la pili, mwanaume hataki kufananishwa na mtu mwingine, hata awe na udhaifu kiasi gani. Mmeelewa sawa? Ile kumwambia tizame baba fulani anavyolea watoto wake, hii ni sumu katika mapenzi. Na wanawake waliokosa haya anaweza akalisema tu bila kujali. Hili ni kosa la hali ya juu sana sana. Mwanaume hapendi kufananishwa na mwingine. Hanana ni mwanamke mbaya sana. Ama mwanamke manana, na Qur'ani ilimtaja, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa kuzitangaza mnazozifanya na kuzifuatia maudhi. Wanawake maumbile yao walivyo, inshallah kheri, akufanyie kitu ukimkera tu anakitaja. Hii sio wema. Baba fulani wewe, mume wangu wewe ulikuwa hata hujui kuvaa, umekwisha kwisha kazi, leo hii unamdharau mimi hivi, mamako nimemfanyia kadha kadha, ndugu zako nimewafanyia kadha. Na mara nyingine akakunyang'anya kama kitu amekuvisha, nipe ili koti, vua, nenda kama ulivyo. Ni sifa ya mwanaume kumuoa mwanamke na mali yake, lakini tunaogopa atakuadhirisha. Usiharibu sadaka yako. Na mwanaume siku nyingine atakuwa anaogopa kupokea chako kutoka kwako, kwamba atakuja kunisema huyu, atakuja kunisema. Haya ni maumbile ya wanawake wengi, wajirekebishe, sio tabia njema. Manana. Mwanamke mwengine mbaya vile vile, na hiyo sifa airekebishe, ni mwanamke albarraqa. Albarraq ni mwanamke ambaye, na hapa nitakaa kidogo jamani, Albarraq ni mwanamke ambaye hapendi kujipamba mbele ya mume wake mpenzi. Barraq anajipamba akienda harusini. Nataka nikuambieni, tamaa ya mwanaume ipo katika macho. Mmenielewa jamani? Tamaa ya mwanaume iko machoni mwake. Mwenyezi Mungu amemremba na kumtunuku mwanamke viungo 99. Allah, hiyo mbali ya nguo. Mwanamke ana viungo 99 ambavyo vyote hivi ni urembo. Vyote ni urembo. Kiungo cha mwanzo kilichokuwa kimeshika kasi kuliko viungo vingine, wataalamu wanasema thadiyaiha awwala, ni yale machuchu ya mwanamke. Hiki ndo kiungo namba moja kuliko vyote. Hata ukitizama sawadu a'dham, 99% ya wanaume akikutana na mwanamke, sehemu ya mwanzo anaoanza kutizama, anatizama machuchu ya mwanamke. Wachache wataangalia sehemu zingine, lakini hapo kwanza. Na hata kitaalamu, huyo mwanaume akitizama kwa nusu saa, yatihi vitaminati, kuna vitamini vinazidi, na mara nyingine akili yake pia inaongezeka. Ni kiungo muhimu sana Waislamu, ni kiungo muhimu, na ndio maana kitaalamu si dhambi wala si haramu, na ni afya. Mwanamke asiwe na tabia ya kumzuia mumewe zawadi hizo, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwake zina salama. Zawadi hizo mbili alizopewa Allah Jalla Jalal, katika zawadi zake mbili zile kuna mishipa mikubwa miwili ambayo mishipa hii inateremka mpaka huko, kiasi ambacho mumewe akifuata zawadi hizo kunatengeneza maji ambayo yale maji yatampa ulaini, ambayo yale maji yatampa hamu mwanamke. Na mwanamke likulli shay'in muqaddima, Allah, wa likulli shay'in muqaddimatun. Maneno tahara hayo, sallu ala nabii. Kila kitu kina utangulizi. Umeelewa maneno hayo eh? Yoyote yule mahma kana asofanya utangulizi kwa mwenza wake mwanamke, sheria inamwambia amemdhulumu na siku ya kiyama atamlipa, kwa sababu yeye mama maji yake yako mbali, yeye mwanamke ana siku zake, siku nyingine si zake. Kwa hiyo akiwa yupo kwenye siku zake, hormones zake haziwi balance, zinakuwa hovyo, na zikishakuwa hovyo urashap switch yake ina off. Hapo anakuwa mwanamke feeling zake hazihitaji jambo hilo. Hata akiwa kipindi cha mwanzo au cha kawaida, lazima mwanaume atafute sehemu 16 muhajjaba makhfiya, tumezificha sehemu hizo, aanze nazo. Miongoni mwa sehemu 16 ni hizi zawadi mbili, lazima mtu aanze. Na ndio maana wamekatazwa wanawake wakijifanya usafi wao wasinawe na sabuni hizi kali za kemiko, kwa sababu kule wako bakteria, na bakteria hawa wanashirikiana. Baba zile zawadi akiziweka sawa, yale maji yakishakuja, basi inakuwa ni sababu kupata katika hali yake ya hormone balance kukaa vizuri. Sasa akinawa na maji ya sabuni kali, anaua wale bakteria kule, na akishaua wale bakteria, hatimaye mwanamke huyu atakuwa hapati ladha katika tendo la jimai. Ndio maana kuna baadhi ya wanawake wanasema maneno yao, mi hata nikae mwaka hana shida na jambo hilo. Mtume anasema almau tahur, maji ni tahara, yanatosha.
Maji yanatosha, asafishe na maji, otherwise aweke miski, almisku au lalaha. Ama mwanaume haihitaji maandalizi. Mmenielewa vizuri? Mwanaume Mwenyezi Mungu alivyotuumba, nisikilizeni vizuri kipengele hiki. Mwanaume Mwenyezi Mungu Jalla Jalal vile alivyomuumba, kwa siku moja anawaza kukutana na mwanamke mara 7 mpaka mara 5 kwa siku moja. Na akiwaza ana kitu kinaitwa testosterone. Ana kitu kinaitwa testosterone mwanaume. Testosterone ni kitu ambacho kinaamsha hisia kwa mwanaume. Kwa hiyo testosterone anazo 20 zaidi ya mke wake. Kwa hiyo zile zikifanya kazi, mwanaume temperature yake inakuwa high haraka sana, itakia arejee kwa mke wake. Na asiporejea kwa mke wake, anaweza tendo hilo akalifanya popote, hawezi kustahamilia tena. Na ndio maana mwanamke anaweza akashangaa, mtoto anaumwa, mwanaume anahitaji tendo la ndoa. Na mwanaume hushangaa pia, ikiwa mtoto anaumwa, tushampa dawa, ashalala, we mtoto inakuhusu nini? Lakini mwanaume yeye haoni hilo. Inshallah kheri mtoto yule afe. Mwanaume ni dhaifu sana. Kwa hiyo albaraq ni mwanamke ambaye anajipamba akitoka, lakini mwanamke wa Kiislamu anajipamba ndani kwa ajili ya mumewe, kwa sababu mwanaume tamaa yake ipo katika macho, amtizame mkewe, amuone mkewe, afurahi juu ya mke wake. Mwanamke mwingine hatari anaitwa al-ahira, la taruddu yadi lamis, ni mwanamke muashirati, harudishi mikono ya anayemuita, na huyo atakuua. Wanawake tuwape ulinzi mkubwa, na ndio maana sharia inasema mwanamke asisafiri peke yake masaa 24, awe na arhamu wake. Usikubali kumwacha mkeo mazingira ya ajabu ajabu, hata kusaliti. Al-ahira ni mwanamke ambaye harudishi mkono wa anayemuita kwa tamaa ya vitu vidogo vidogo tu. Lakini mwanamke mwingine mbaya anaitwa almutabahia. Almutabahia hiya almar'ati allati tatafakharu ala akhwatiha. Mutabahi ni mwanamke ambaye anajifaharisha sana kwa dada zake maisha yake. Ina maana mwanamke huyu akiona kitu kizuri anakitaka ili akaringishie, kila siku anajiproud yale maisha yake, lakini maneno hayo pia anamkosti sana mume wake. Mara nyingine mume hana uwezo, apate kuonesha tu, na hii si sifa njema. Na mwanamke mwingine anafaa kuachwa, anaitwa Annashiza. Annashiza ni mwanamke ambaye ametoka katika taa ya mumewe. Sifa za mwanamke mwema katika Uislamu ni mwanamke ambaye kwanza ukimtizama unampenda. Wa idha amartaha, ukimwamrisha jambo anakutii. Leo twaa kwa wanawake imekuwa ni mtihani mmoja mzito sana. Tupate simulizi moja ya taa baada ya adhana fupi, alafu baada hapo tupate kidogo na masali mawili, kisha tukimu tupate kusali. Yalla adhana inshallah. Pate adhana ya darsa kidogo, naona muda umesogea sana.
Kwa hiyo Waislamu, almuhimu taa kwa wanawake ni kitu muhimu sana. Zingatieni maneno ya mwisho ni yaseme. Mwenyezi Mungu anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dhuhum ala ba'd wa bima anfaqu, tulichofadhilishwa sisi kwao, baadhi yetu kwa baadhi. Jambo la mwanzo, fadhila yetu sisi ndo tunayeoa, lakini pia sisi ndo tunaotoa talaka, lakini pia sisi ndo tunawapa mahari wao na kuwalisha na kuwagharamikia. Japokuwa wanawake Allah amewapa IQ kubwa. Bwana Mtume Muhammad aliwaambia wanawake, ya ma'shara nisa, enyi wanawake, istaghfirna wa tasaddaqna, tumieni muda mwingi sana kumtaka msamaha Allah, tumieni muda mwingi kutoa sadaka. Wama raaitu akthara ahli nar, sikuwahi kuwaona watu wengi wa motoni min kunna, kama nyinyi wanawake. Wakahoji, kwa nini tuwe watu wengi wa motoni? Bwana Mtume akasema, kwa sababu mtakuwa watu wengi wa motoni kwa sababu tukthirna al-la'na wa tukthirna al-ashira, matendo ya laana wanawake mnafanya kwa wingi, Lakini pia hamshukuru harakati na juhudi za uume zenu. Na kilichosababisha muwe hivyo, kwa sababu nyinyi la tuaddiina alfaridha, dini yenu kwanza ni ndogo, yale mambo ya faradhi hamyatekelezi kikamilifu. Mwanamke dini yake ni ndogo jamani. Kipindi hiki lazima sisi tuswaliisha, utamkuta mkeo hayuko tahara, hasali. Kwa hiyo wewe ukipata miaka 60 na mkeo akipata miaka 60, mkipimwa zile sala zenu, utamkuta mwanamke sala zake ni pungufu, saumu zake ni pungufu. Huu ndo upungufu wa dini yao. Lakini Mtume akaongeza pia na mapungufu ya akili. Mmoja kati ya wanawake akamuuliza Mtume, wama nukuswani dinin wa akli, upungufu wetu sisi wa akili hasa ni upi na dini? Dini Mtume akawaelewesha ndo hivyo. Ama upungufu wa akili, hapa nisikilizeni jamani, mwanamke akili yake ni ndogo kuliko mwanaume, japo kitaalamu iko kama ifuatavyo. Mwanamke ana IQ kubwa ya akili kuliko mimi na wewe. Mwanamke anaweza kufikiria jambo kwa haraka akakupa jibu chap chap kuliko mimi na wewe tunavyofikiria. Mmenielewa? Tena wataalamu wakasema mwanamke ana uwezo wa kufikiria four things to one time. Ana uwezo wa kufikiria mambo manne au kutenda mambo manne kwa wakati mmoja, lakini mwanaume hata mawili kwa wakati mmoja yanamshinda. Unaweza ukamkuta mkeo anawasha moto, anaukoleza na miguu, anasukuma na miguu moto, na wakati ule ule unamkuta mkeo anapika. Allah! Tena wakati ule ule mkono wake mmoja umeshika chuchu lake anamnyonyesha mtoto, na wakati huo huo pengine amebana simu hapa anazungumza na mtu. Mambo manne: halo, niambie uko wapi, na wala hachanganyi mada. Lakini mimi na wewe simu mbili kuongea nazo huwezi, lakini mwanamke anaweza akawa anatizama TV huku anachati. Hayo Allah ndo kampa. Kwa hiyo ana IQ kubwa kuliko mimi na wewe. Tatizo kwenye maamuzi. Kuna kitu kinaitwa resistance, chujio. Mwanamke akiamua kitu hawezi kudigest yale maamuzi yake. Hii kimungu kampa mwanaume. Mwanaume akifikiria jambo analifikiria faida zake na hata zile hasara zake, na akitoa maamuzi ni maamuzi ambayo yana busara. Kwa hiyo mwanamke akifikiria jambo haruhusiwi kuachiwa, ataharibikiwa. Bado inatakiwa awe na taa, lile wazo lake lisipuuzwe, lakini bado lichukuliwe na akili ya mwanaume, alidigest, aangalie faida na hasara. Na ndio maana unamkuta mwanamke ni mjamzito anaomba talaka. Huyu mwenye akili ya kuchuja anafikiria huyu atapata tabu huyu. Sasa huyu mwanamke tusimpe mambo mengi. Mtume akasema afanye mambo manne, miongoni mwayo amtii mume wake, kwa sababu mume ndo ana akili timilifu kuliko yeye. Kwa kufunga muhadhara wetu, zama za Bwana Mtume Muhammad, kuna vijana wawili walioana wakapendana, na mume akamfanyia wivu mke wake, akasafiri kwenda Syria kutafuta maisha. Akaambia mkewe, mimi nataka usitoke katika nyumba hii, ukitoka talaka yako. Mwenyezi Mungu anapenda tuwe na wivu jamani, walakin bighairi mutaaddida, usivuke mpaka utaharibu. Aje baba yangu mzazi asikutoe hapa. Akaenda kule akamaliza mwezi, huku nyuma kukatokea shida, baba yake yule binti akawa anaumwa, ndugu zake wakaja kumchukua, akawaambia siwezi kutoka, mume wangu kaniambia nisitoke, lakini kwa sababu baba anaumwa, labda ukanitakie idhni kwa Bwana Mtume, Mtume akikubali mimi nitakuja.
Mtume alipofika akamwambia yule kaka, taati li zawjiha khairun min i'adati abiha, kushika amri ya mumewe itakuwa ni bora kuliko kwenda kumuona baba yake. Msubiri mwenyewe aje. Angalia taa hiyo. Mara baba akafa, kaka akamwambia dada, basi twende tukazike. Ugonjwa hujaenda kumuona, haya nakuzika. Akaambia bado hajarudi shemeji yako, lakini kwa hili la msiba naona mtume atakubali, hebu nenda. Kufika kwa mtume, mtume akaambia taati li zawjiha khairun min janazati abiha, taa ya mumewe ni bora kuliko msiba wa nani? Wa baba yake. Wakazika. Baadaye mume kwa haraka alirudi, akauliza habari za pale. Mwanamke akamweleza, baba aliumwa mpaka alikufa, sikuenda kwa sababu ulinizuilia, nikamwomba ruhusa bwana mtume, mtume naye akasema bora nikutui nisiende. Yule sahaba kidogo akahofu na akamlaumu mkewe, akamwambia, mimi niliongea kwa msisitizo, sikusema mpaka watu wakiumwa usiende, huku ni kuntia ubaya, alafu mambo ya ndani umepeleka mpaka kwa mtume, umenitia aibu, mimi nitaonekana naishi kwa udikteta na wewe, ushaniharibia mke wangu. Akaambia, uliniambia nisitoke. Ndo hapo mjue wanawake Mungu alivyowaumba pia wana tabia ya kuelewa vitu vibaya. Kifupi akaenda mpaka kwa mtume yule bwana. Bwana mtume akaambia, laqad ghafara Allahu abiha li ta'atiha lak, Mwenyezi Mungu leo Jibril kaleta wahai unasema Mwenyezi Mungu amemsamehe mkweo, yani babake na mkeo, madhambi aliyokuwa nayo, na wallahi amemwingiza peponi. Haya ni maneno ya mtume, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa nini amesamehewa? Ambia kwa sababu ya utiifu wa yule binti yake kwako wewe mumewe. Mzee kamlea binti yake, hakumtengeneza kiburi, akamfundisha taa ya mume. Leo ile taa ya binti yake alomsomesha inamfaa kaburini. Wema mwanamke ndio huo jamani. Mwanamke awe mwema, watu sikilize basi, watupe fursa. Mwanaume awe maskini, lakini akipata mwanamke mzuri, kwa kufunga muhadhara, Mtume alisema ad-dunya mata'un, hii dunia ni starehe kweli kweli. Wa khairu mata'i dunya, starehe ya dunia jamanini, yeye almar'atan saliha, ni mtu kumpata, sisemi mwanamke mzuri hivyo, ni mtu kumpata mwanamke mwema anayejua hadhi ya mume. Mwanaume akimpata mwanamke mwema, dunia kwake yeye itakuwa ni sehemu ya starehe. Ikipatikana tofauti, huyu mwanamke atamfanya mume kuwa na dhiki ya dunia. Umaskini na maudhi haviendani. Kwa hiyo mwanamke ambaye si mtiifu pia anasababisha mtu kukosa riziki zake. Nyoyo zikielewana, Mungu anateremsha baraka. Hata msikitini mkiwa nyoyo zenu zimefunguka, unakuta kheri ni nyingi sana. Kwa hiyo tukawaambie wake zetu kwa busara mambo haya, na tuwaombee dua, na tuwe mahodari katika kutafuta wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi pamoja na wanawake. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.